Ukumbuke siku mbili kadhaa zilizopita ni kwamba ilizuka migogoro fulani kwenye mitandao ya kijamii, issue ambayo ilikuwa inamhusu CHID Benz na Harmonize. Kama Harmonize alimuhitaji CHID Benz ya perform kwenye show yake ambayo itafanyika Mwembe Yanga, na CHID Benz akatoa maneno fulani hivi ambayo yalionekana kama yalikuwa sio mazuri hivi kwenye sanaa. Lakini siku hii ya leo Harmonize alikuwa na interview kwenye media fulani hivi na kusema kuwa katika listi ya wasanii ambao amewataja kuperform kwenye show ambayo itafanyika Mwembe Yanga, show ya Sayona Twist, katika listi hiyo amemtaja na CHID Benz kuwa ni mwanamuziki ambaye atakuwepo, atahudhuria katika show hiyo. Ameeleza kuwa management yake tayari wamekubaliana na mpango mzima wa show hiyo iko poa. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini labda CHID Benz aliwahi kudoubt baada ya kupata taarifa hizo kwa mara ya kwanza kuwa Harmonize anakuhitaji katika show yake. Kama ukumbukwe, CHID Benz ni mwanamuziki wa hip hop ambaye anaaminika na anakubali. Pia ni mwanamuziki ambaye huwa hanaga show nyingi sana za kuperform katika majukwaa mengi sana Tanzania. Lakini ni kwa nini alipopata taarifa ya mara ya kwanza kabisa kuitwa kuperform katika show ya Harmonize aliweza kumind fulani hivi CHID Benz? Sasa ama yeye kitu gani alikitazama kupitia kwa Harmonize? Lakini hiyo naye ilimtengenezea Harmonize kama kutokata tamaa hivi na kuendelea kumfuatilia mshikaji kufanya naye kazi. Sasa CHID Benz ni mwanamuziki ambaye ana vibe kubwa sana anapokuwa sasa akiperform kwenye mikoa ya Dar es Salaam. Hii inaweza kutengeneza picha gani kwa mashabiki ambao wanawakubali wasanii hawa wawili kuwa CHID Benz na Harmonize? Inaweza ikawa kuwa balaa jingine ambalo litafanyika maeneo yale ya pale. Sasa ukumbuke kuwa CHID Benz pia ni mwanamuziki ambaye yuko karibu sana na mwanamuziki Diamond Platnumz, na hiyo labda watu wengi wanahusisha kuwa ndo maana CHID Benz mara ya kwanza alipopata taarifa hizo aliweza kukataa kwa sababu Harmonize kwa sasa hivi na Wasafi kama hawako sawa hivyo. Kwa hiyo aliona kama ataharibu upande mwingine kutokana na kwenda kufanya issue kwa upande mwingine. Hizi ni baadhi tu ya vitu ambavyo vinaendelea sana kukimbiza kwenye mitandao ya kijamii, lakini issue nyingine ambayo Harmonize alizungumzia ni kwamba safari yake ya kuelekea Uingereza mpaka kwenda kwenye mechi ambayo ilikuwa Mtanzania wa kwanza Mbwana Ali Samatta, mechi ya nusu fainali ya kombe la Carabao Cup ambayo ilifanyika pale Villa Park. Harmonize amezungumzia vitu vingi kuwa yeye hakuwahi kuwa na ushikaji kabisa na Mbwana Ali Samatta na juhudi zake ambazo zimefanya afike hapo alipo kwa sasa hivi. Ndio maana kama nembo ya taifa ili na mtu ambaye anapendwa na Watanzania wengi sana, ilikuwa ni vyema kumsapoti kwa kitu ambacho amekifanya na lengo ambapo amefika, kwa sababu ili aweze azidi kuwapa power vijana wengine ambao wanahitaji kuchipukia kufika pale ambako wapo. Na kitu kingine issue ambayo alizungumzia Harmonize kuwa katika show ambayo itafanyika Mwembe Yanga siku ya kesho tarehe 1 ni kwamba kesho Aston Villa watacheza mechi ya ligi kuu ya EPL pale Uingereza. Pale Mwembe Yanga mashabiki wasiondoke kwa sababu kutafungwa screen kubwa sana kwenye uwanja na watu wataiangalia mechi hapo. Kama unavyojua mechi ambayo ilifanyika juzi maeneo ya Mbagala palichafuka, watu walikuwa ni wengi sana kushuhudia mechi ambayo alicheza mara ya kwanza. Sasa hii ni issue ambayo amezungumzia Harmonize. Wewe unahisi Harmonize anatengeneza nini sana sana katika maisha yake ya muziki? Na pia amezungumzia vitu vingi sana, vitu vingi sana sana sana.